Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ikiwa leo ni Julai 11, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla na wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo kufuatia hasara kubwa walioipata kutokana na kuungua kwa moto kwa soko kuu hilo la Kariakoo lililopo jijini Dar es Salaam. Kufuatia hasara kubwa iliyotokana na kuungua kwa soko hilo usiku wa Julai 10, Rais Samia ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina kujua chanzo cha moto huo. Amesema soko kuu la Kariakoo ni soko kubwa jijini Dar es Salaam ambalo lina mkusanyiko mkubwa wa wafanyabiashara na kuteketea kwa soko hilo kutakuwa kumesababisha hasara kubwa kwa wapangaji na wamiliki wa soko hilo kongwe nchini. Rais Samia amesema soko la Kariakoo licha ya kuajiri wafanyabiashara wengi, lakini ni kitovu cha biashara kwa nchi za Afrika Mashariki. Hivyo tukio hilo si hasara kwa wafanyabiashara tu bali hata kwa serikali. Wakati huo huo, Rais Samia ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela na Jumuiya ya Kiislamu Tanzania kufuatia kuungua kwa moto kwa bweni la shule ya sekondari ya Kiislamu ya wasichana ya At-Taun inayomilikiwa na taasisi ya Kiislamu iliyopo mjini Morogoro. Rais Samia amesema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya kuungua moto kwa shule zinazomilikiwa na jumuiya za dini nchini, hivyo ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jumuiya hizo kutafuta vyanzo vya matukio hayo na kuyadhibiti ili matukio ya kuungua moto kwa shule hizo yasijirudie. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya rais, yani Ikulu, Jafari Aniu. Naitwa Mika Naba. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.